Okay, basi ni episodi ya 44 wanaita The Pain Killer, hii hapa ya moto sana, episodi ya 44. Nyuma yake ni Jozzy DJ The Animal, Voice of Destruction, mashine ya kazi, nikizidi kukuletea burudani za ukweli kabisa, zile burudani ambazo ni konki fire, zile burudani ambazo ni fire kinyama nyama, zile ile picha ambayo ni kali kinyama, ikizidi kusumbua pande nyingi za Tanzania kwa ujumla. The Pain Killer ni ya moto sana hii hapa. Ni ile picha moja kali, picha moja ya maana. Je, inakuwaje hapa? Fatcheng amekwisha kuweza kuoshewa mbaya mbele ya mpenzi wake. Da, ni kitu ambacho kinaumiza yani. Hata mimi nisingekubali. Yani nioshewe mbele ya mpenzi wangu. Unakubalije yani? Da, inauma, inakera. Mwisho wa siku mtu anakuoshea alafu anakuambia huna maana yote. Wewe ni mtu ambaye huwezi hata kumlinda mwanamke ambaye anakupenda. Wewe mtu namna gani sasa? Namba zangu za simu za kunipigia ni 0626 78 00 38. Za WhatsApp ni 0755 900 038. Kwa wale matangazo basi unaweza kunicheki Jozzy D kwa namba za simu hizo za 0755 900 038. Mambo yanakuwa ni fresh. Tusonge mbele zaidi katika episode ya 44 hapa.
我不能输。
Jamaa alichukia sana kuweza kuoshewa.
锦明，
Lakini binti alimtaka jamaa asihofie lolote lile. Jamaa alibidi aweze kuondoka kwa hasira, kwamba binti aweze kukaa mbali na yeye. Bado ana mawazo mengi sana. Yaani binti anampenda sana jamaa, anampenda mshikaji balaa. Basi jamaa cha kwanza ilibidi aweze kuja huku baa. Kaagiza gambe mzee. Kapiga gambe ya kutosha baba. Piga gambe ya kutosha mpaka imeisha.
老板
Abuta weta muongezee nyingine.
来啦！
Nakuja.
少爷，今儿晚上您已经喝了不少酒了。
Mheshimiwa umekunywa sana bana. Awe lete pombe, shida yako ni si pesa. Lete kupiga gambe taratibu. Fatcheng.
年轻人就
Lakini ghafla alikuja Basang. Kumbuka Basang ni mzee wa faida.
我认得。
Asema ni wewe tena?
认识我就好。
Asema ndio ni mimi.
我今天来呢，
Kwani kuna shida gani?
你想帮，
Unakaa ni mtu mwenye huzuni sana. Alafu uko peke yako hapa.
你不害我就好了，
Alma siku zote mtu unahitajika uweze kupambana na maisha yako peke yako.
害死！
Sasa nashindwa kuelewa, je, shida yako ni ipi hasa? Au ndo wale wale kunywa uji wa mgonjwa afu mgonjwa akafa?
是我们会。
Mimi sio hao. Huyu mimi ni mfanyabiashara.
实话告诉你，
Hayuko katika mji kwa sababu ya kwa ajili ya kuendelea kufanya biashara hapa.
根本就没有
Mimi ni mtu ambaye nafahamika sana. Watu wengi wananifahamu katika mji huu hapa.
我。
Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya pia kuweza kukusaidia wewe.
胡说八道！
Anasema nadhani umekosea sana jamaa wangu.
这个是
Wewe unawezaje kunisaidia mimi eti?
行，
Anasema achana na haya mambo. Sasa kwamba kitu kimoja.
我就想问你啊，
Nataka uweze kuwa karibu yangu, uwe upande wangu.
不想赢得擂台赛，想不想当擂主？
Nitakupatia pesa nyingi sana endapo kubali kuweza kuwa pamoja na mimi.
啊？
你凭什么呀？
Nataka niweze kupata kitu fulani. Kitu gani unakitaji hicho?
你最大的对手是不是何时到场的？
Hayo ni kuhusiana na kiwanda kimoja ambacho kinamilikiwa katika mji huu hapa.
你赢
Nakala kimefungwa kiwanda hichi kwa muda mrefu sana.
想不想？
Sasa wenyeji wa kiwanda hichi kiwanda kwa muda mrefu, nilikuwa nataka niweze kuwekeza pale kama utojali.
州那可就是一战成那个无人
Nataka nielekeze katika kiwanda hicho ambacho nyinyi mnakimiliki kama utojali, lakini Basangi ni mzee wa faida huyu.
了，
你想要我什么？
Anasema nafikiria mheshimiwa, labda mimi nimeelewa.
刀枪散。
Sijamaanisha kwamba umeelewa. Nataka unifanyie kitu kama hicho.
你看，我是个生意人，
Basangi ni mtu ambaye anajiamini sana.
你也得帮我。
Ni wale wazee wa akili nyingi.
天上
Ni wale watu ambao wako kimaslahi zaidi yani. Wanaangalia pande nyingi, wanaangalia huku na huku. Kama hapa inamlipa basi anafanya kazi. Kama hapa imlipi basi afanye kazi.
做事，
Kwa hiyo hawa ni wale watu ambao ni wasomaramani wa ukweli yani.
Kwa hiyo afu ni mpya, ni mtu ambaye anajiamini katika hili. Kwa hiyo haliwezi kumshinda akili yake wala kumuumiza akili yake.
白日
Anasema nafikiri labda nitafanya hivyo kweli.
我要赢得擂主，也要疼痛
Labda sikirie nimekunywa pombe, labda nimeelewa, sina akili yote.
那些卑鄙
Mimi siwezi kuweza kugeuka watu wangu wa karibu mimi.
就算是擂台大叔，
Eti kuweza kuchukua pesa upande wako alafu niweze kufanyia mambo mengine.
师爷
Eti baba yangu ambaye alikwisha kuweza kumuua babu yangu, kwamba rumors zinazidi kutapakaa. Wewe unadhani nitakubali kwa jambo kama hili?
启明啊，
Nataka uweze kufikiria.
想清楚，
Endapo ukifikiria ukipata majibu, basi hakuna shida yote.
有效。
Hii milango iko wazi. Una hakika nalo unaongea? Eti milango iko wazi. Dogo alicheka.
哎呀，随时有效。
Basi hakuna shida, acha mimi niondoke bana. Dogo alikataa kata kata kuweza kushirikiana na huyu mheshimiwa Mwita Baisang.
我已经见过魏启明了。
怎么样？
Basi ya mengi iko zake na Baisang ku.
没有。
Asema mtu nimemfuata, lakini matumaini nadhani amekuwa ni madogo kwa upande wetu, amekuwa ni finyu sana.
这个魏启明自己根本不是井上军的，
Haikuweza kufanikiwa lolote lile.
就可以接受。
Inaonekana ni mtu ambaye anajiamini sana.
他很固执，他说他宁愿输了，也不愿意交出药方。
看来中村君的如意算盘是打不。
Ama cha kufanya inabidi uweze kuangalia mipango yako, inabidi uweze kuangalia namna ya kuweza kuifanya kazi yako kiufasaha zaidi.
不转机的。我见
Anasema nalifahamu hilo madam,
他已经喝多了，我觉得他是
lakini nadhani itaweza kusaidia kwa upande wangu mimi kuweza kufanikisha mipango yetu bila wewe kuweza kusaidia jambo kama hili.
心转意。我还
好，中村君，你就继续你。
Anasema inabidi kila mmoja aweze kupita njia yake. Tonto Cheng. Jamaa anaitwa Tonto Cheng au Baisang, Tonto Cheng. Basi dogo kwa alikuwa akipiga pamba yake namna hiyo, akachukua mwamvuli wake. Anajua leo mvua lazima inyeshe. Anaenda kukutana na binti bana. Ghafla la Yameng yuko hapa.
惠
Ni wewe?
你看啊，都这么长时间，
Anasema ndio. Onekana kama vile una haraka au una appointment yote ile.
你知道吗？在中国有很多东西。
Je, unaweza kuniambia unaelekea wapi kwa sasa hivi?
子，
Anasema hapana, kuna mahali tunaelekea, kuna mtu anataka kukutana naye, ni mtu wa muhimu sana kwa upande wangu. Kwa hiyo lazima niweze kwenda huko.
改天逛好吗？
Jamaa yuko na mwamvuli.
竹内君，
Sasa mwamvuli huo ni wa nini? Maana huko nje hata hakuna mvua.
啊，这是一个朋友，
Anasema hata mvua hakuna, labda utakuwa unajua.
竹内君在这里有朋友吗？
Lakini unabidi uweze kuwa makini sana katika mji huu hapa.
跟你解释。
Anasema usiogope, mimi nafahamu mji jinsi ulivyo, kwa hiyo ondoa shaka. Hii haitaweza kunizuru mimi kwa upande wangu. Ukabidi naye anampenda uchali, sema ndio hivyo. Bibi anakulia pilipili gizani tu, unazidi kumuumiza huko, unazidi kumuumiza huko uwani wani.
么多东西。
Basi leo bibi ambaye ni mdogo wake na Chachaliwa namuita Heng Shampiang akiwa na mama yake ametoka huko sokoni.
的，这个是你，对啊，
Mama ambebesha mtoto mizigo ya kutosha.
你们来伸手，饭来张口的，这个家还不得我操心，我劳神呐。
Binti naye amechokaje?
我知道，娘你最辛苦了。
哎，下雨了。
Anazidi kupiga toza pale hapa na pale, lakini ghafla mvua naye kaanza kunyesha. Binti ghafla jamaa kumbe alikuwa karibu bana. Ikabidi amwekee binti mwamvuli. Huyu jamaa anampenda ubibie mbaya ni. Nakumbuka binti amuita ya mengi pia anampenda mshikaji.
没想，
先别说了啊，
Na huyu binti ampendi uchali, ila uchali anampenda ubibie. Bibie huyu anampenda Fat Cheng. Unaona mambo?
谢谢啊，
应该的，
这是
Vipi uko salama?
娘，这是
Asema mama, huyu yule kijana siku ile alikuja katika dojo yetu.
没错。叶夫人您好，我是竹内俊彦。
Basi kabidi dogo ajitambulishe.
盐？
Asema ni wewe?
你是日本人啊？
Ni huyu Mjapani.
倩倩，
Lakini mama usongee kitu kama hicho. Asema sisi na Wajapani hatuendani kabisa yani.
日本人啊？
对啊，就是他。
Mama ni mtu ambaye ana shida yote. Ana shida yote. Hebu sogea binti yangu.
他来往，别打死你啊！
Binti yangu umechanganyikiwa nini? Mbona unapenda watu kama hao?
我跟他没来往，
Lakini mama, huyu sio mpenzi wangu, ni rafiki yangu tu.
给他送了一把伞，
Haina haja ya kuendelea kumuita mpenzi wangu.
而已。
Huyu sio mpenzi wangu. Mpenzi wako rafiki yako. Unajua mwisho wa siku inatokea nini? Unapokuwa rafiki na mwanaume, mwanaume anapokuwa rafiki na mwanamke, inatokea kitu gani?
如
Mwisho wa siku wanakuwa wapenzi wawili.
我能在中国与您相识，也
Lakini mama, mimi simaanishi kitu kama hicho.
我请叶夫人和叶
Kwamba ni binti ambaye siku hiyo aliweza kunijali ndio nikatoa fadhila zangu mimi kuweza kumfunika na mwamvuli.
人情
Anasema haijalishi binti alikujali ama vipi, sitaki kuweza kuona Uhusiano wote baina yako wewe na binti yangu.
好心，我
Hebu kaa mbali na binti yangu. Endelee kumfuatilia fuatilia binti yangu, sawa?
没有任何的恶意。
Lakini mama, mimi ni mtu ambaye sina shida yote wala sina siwezi kumzuru binti yako.
还不是想
Alama alifahamu hilo, naweza kuliongea kama una shida yote unaweza kumzuru binti yangu.
是
Inaweza ikatokea tu siku moja ukamzuru binti yangu.
到中国的，可是我只是想来学习，只是想救更多的人。在这方面，中国人和日本人没有区别。
Basi alimwambia anti, usinichukulie katika hali kama hiyo. Anasema sasa usikuchukulie katika hali kama hiyo.
我们家要
Je, ni watu ambao mimi nawafahamu bana.
大洋了，
Mimi siwezi kukubali binti yangu aweze kuwa na wewe kabisa. Kwa hiyo kaa mbali kabisa na binti yangu. Umeshaweza kunielewa. Kama unaendelea kuweza kuwa karibu na binti yangu, basi kitachokupata basi usimhadisie mtu yote yule.
夫人，这是
Na basi hamna shida yote.
你可千万别当真啊！我娘这是在。
Aye, bibi alimuondoa fuchalia Sofia lolote ile. Mamake tu anakuwaga na hasira za hapa na pale.
我拿
Mwisho wa siku hasira zake zikiisha, kila kitu kitakuwa kwa fresh. Alama kiukweli sina na hasira ndio hivyo.
走。
Basi mama akamnyang'anya mshikaji mwavuli.
叶夫人。
Wakasepa namna hiyo. Ayakumbuka jamaa anampenda binti balaa, huwezi amini. Anampenda bibie. Sasa asikwambie mtu yani, asikwambie mtu. Ni hatari, danger.
哎，雨真大。
哎，这位先生，您看一看啊。
这雨说停就停，说下就下，还来这伞倒成累赘。
Alima japokuwa anatupa mwavuli wake tumeweza kujikimu kwa mvua. Hakuna haja kuendelea kuweza kuwa na huyu mwanaume kwa ukaribu, haifai kabisa.
药方呢？
Hai mama yule kijana ambaye ana shida yote, nafahamu kijana ambaye ana shida yote, lakini huwezi kujua ni kwa nini alikuja katika dojo yetu pale.
看他穿的一 样
Huwezi jua mipango yake ni ipi hasa kwa upande wetu.
那如果说他真的拿出，
Na mimi sitaki kuweza kuona unaweka mahusiano yote na huyu mtu, sawa?
吗？
Sitaki niweze kuona unakaa karibu yake.
得出100
Maana kama mtu anakunyapia nyapia hapa. Sitaki kuweza kuona binti yangu anakuwa karibu na familia ya Kijapani.
我还呐！啊，
我还想再去买双鞋，要不你先回去吧。
你这么多鞋还买什么鞋啊？行，我陪
Lakini mama ni mtu mzima, hawezi kunilinda.
我要买鞋的那个地方很远的。
Lazima niende nikamfuate mtu, maana onekana itakuwa alikuwa na furaha.
你啊。
Acha mimi niweze kuondoka. Hona unaenda wapi eti wewe binti? Umechanganyikiwa nini? Basi kabidi binti atoke pale kuja kumfuata mshikaji huko. Ndio onekana Chali alikuwa na huzuni sana yani. Da. Binti haelewi hisia zake yani. Bibi haelewi hisia zake kiasi gani anampenda binti yani. Binti haelewi kabisa yani. Ya anatokea kumpenda binti, anatokea kumtunuku bibi. Shemela yetu huyu.
竹内先生，
Anasema bibi master.
先生，刚才我娘的话
Je, unaendeleaje sasa?
叶夫人对我不是
Anasema iko fresh. Naendelea poa. Yaani kumbuka yule binti ambaye ni Mjapani anamuita Yameng.
意思，管你出多
Alikuwa akifuatilia muziki, alikuwa akimfuatilia jamaa kwa ukaribu mkubwa sana ili kuweza kufahamu jamaa.
贵，
Je, huyo binti ambaye jamaa anataka kukutana naye ni binti namna gani? Angali yeye anampenda uchali. Haikumbuka chali naye ampenda yule binti, ila anampenda ubibia hapa.
100万，
Na bibia huyu ampendi huyu, anampenda chali anamuita Facheng.
丑到哦，是一定。
Sasa binti kweli aliona kila kitu.
我是我的
Mwanamke ambaye anamdatisha mshikaji, na kumbuka naye anampenda uchali balaa. Da.
一个日本人，你明白吗？
Basi bibi alimhadisia yote kuhusiana na baba yake kwamba baba yake hataweza kukubali uchali aweze kuwa karibu yake. Kwa vile chali ni Mjapani.
一点。
Japani na Wachina ni watu ambao hawaelewani kabisa yani.
一点都
Ni watu ambao hawali sahani moja yani.
说的我都说了，我先走了。
Ila bibi alimuondoa hofu jamaa Sofia lolote, kila kitu kitakuwa kiko vizuri tu. Kwa hiyo mambo yote yako fresh. Binti kumbuka alikuwa anaona, alichukia sana, aliumia moyoni mwake. Japokuwa kumbuka anampenda Chali, anampenda dogo balaa. I say, kumbuka hii ilikuwa ni episodi ya 44 inaishia hapa. Waita The Pain Killer. Episodi ya 44 inaishia hapa. Episodi ya 45 hii hapa iko mbali zaidi. Tusonge mbele muda wangu. Katika episodi ya 45 hapa izidi kuchapa na bila wasiwasi, bila mashaka yote. Hii hapa The Pain Killer ya moto sana.
孤零的身影，繁花落尽人憔悴，似风飘絮如梦，看透不透爱恨和情仇，挥之不去的哀愁，难以割成一场